الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. نويت التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم، والدعاء إلى الهدى ودلالة الخير ابتغاء مرضات الله وثواب قربه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا فتاح يا عليم يا فتاح يا عليم، افتح علينا فتوح العارفين فتوح الأنبياء المرسلين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، واهد قلبي وسلم لساني بحق حبيبي سيدي رسولك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ورضي الله تعالى عن مشايخنا ومشايخهم وذوي الحقوق علينا أجمعين، خاصة صاحب هذا الكتاب النفيس الشريف أحمد بن عمر الشاطري رضي الله عنه ولمشايخه أجمعين، آمين آمين. أما بعد، wiki iliyopita tulianza kusoma kitabu al-Muamalat, tumemaliza kitabu al-Ibada au robo al-Ibada. Kama tulivyosema kwamba fiqhi imegawanywa katika robo tatu. Robo ya kwanza ya ibada, sala, funga, zaka, funga na hija, na hii inaitwa robo la ibada. Hata vile vitabu vya kizamani ambavyo vinaishia hapo vilikuwa vinaitwa robo, vinaitwa robo bila kuweka neno la mbele, robo la ibada. Na kitabu maarufu katika majina yanayoitwa jina hilo ni kitabu Muqaddimatul Hadhramia, jina lake jingine ni robo la ibada. Robo la ibada manake imezungumza fiqhi kwenye robo ile ya mambo ya ibadati tu. Lakini ilikuwa zamani pia ukisema robo ndo umesema kitabu hicho. Na nakumbuka msikitini kwetu pale Zanzibar Tanga, kulikuwa mashehe zetu pale, mmoja imamu wa msikiti yule Mungu Abrahamu, alikuwa bwana mmoja shekhe anaitwa Maalim Haidar. Yaani huwezi kuswalisha kama hujasoma robo la ibada, maana hujasoma Muqaddimatul Hadhramia. Na wazee walikuwa wakisema, mnamfanya mtoto aswalishe huyo, kasoma robo huyo. Sawa. Leo sisi tunachukua watoto wanaojua kuimba na kusoma vizuri Qurani na sio wanaojua fiqh, na watu huona raha kuswalishwa na hao wanaojua kuimba na sauti nzuri, lakini ile swala yenyewe haijui, ikiharibika katikati ikaharibu swala za msikiti mzima. Lakini zamani ilikuwa huwezi kuingia kiblani kama hujasoma robo. Sawa eh? Sawa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Basi tukasoma al-bay'u na tukasoma arkanul bai'i, nguzo, na tukasoma shurutul aqidina au aqidaini, tukasoma masharti ya wale muuzaji na mshtiri, masharti yao yaweje, na tukasoma shurutu almaqudi alayhi au kwa jina jingine inaitwa bidhaa, almabiu au alainu. Yote hayo majina ya kile kinachouzwa au kile kinachopatana kupeana kinaitwa almaqudi alayhi au almabiu au bidhaa au ainun. Sawa mashekh, tukazisoma hizo shuruti kwa faida ya kufahamu zaidi na kupata wale ambao wiki iliyopita hawakuja. Tuanzie ile ile halafu tuingie ya leo inshallah. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala, shurutu al-ma'qudi alayhi khamsatun, masharti ya kile kinachouzwa au kinachobadilishwa kama bidhaa. Kaunuhu tahiran, ya kwanza hicho kitu kiwe tahir, kinyume ya najis, kisiwe kitu najisi. Hamwezi kuuziana damu kwa